Acha kwanza nimsaidie kumjibu kwa urahisi sana kabisa. Wanamfuata Yesu Kristo, wanatembea sawasawa na neno la Kristo. Hiyo ndo kweli na ni amina. Sanabisa uelewe, unajua kama mtoto uelewi, ukimpatia kisu ya kukata nyama, ili kisu atakipigana. Atawazia kama si kama ni nani na mkata. Ndo pale wanalalamika sema ni sawa. Sisi tunamfuata Kristo Yesu. Ilisema kwamba Yesu alikuwa anaingia siku ya Sabato kwenda kuhubiri Wayahudi. Nami hapa mwanafunzi wa Yesu Kristo, nikija kwenu Sabato kuwahubiri, sijafanya dhambi. Namfuata nani? Bwana Yesu Kristo.
Naam.
Ila siko mshika siku yenye Mungu anashika Sabato nisifanye kazi. Hapana. Nilisoma andiko katika kitabu cha Yohane 5, tena pale pale nitarudi. Yohane tena nikapana demonstration. Ndugu kuya hapa, lakini tena ile matela usiende kule vile uje hapa utatia pale kuya pale matela hapa sai. Iko demonstration. Baone. Yohane 5:5 nasema nini?
Naam, inasema hivi: kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na ugonjwa wake miaka 38.
Twende. Ndiyo.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua amekuwa hivi muda wa siku nyingi, akamwambia, unataka kuwa mzima?
Ndiyo. Akamwambia, wataka mzima?
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapochemka, lakini wakati ninapokuja mtu mwingine anashuka mbele yangu.
Bwana. Ndiyo. Twende pale.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, simama, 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 uchukue kitanda chako na utembee.
Yesu akamwambia. Yesu akamwambia. Akamwambia, simama. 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 Chukua kitanda chako na utembee.
Na mara moja, na mara moja yule mtu alipata kuwa mzima, akachukua kitanda chake akatembea.
Na mara moja. Mara moja. Akatembea.
Siku ile, siku ile ilikuwa Sabato.
Siku ile. Siku ile. Ilikuwa nini? Sabato. Anamwambia nini? Chukua nini? Kitanda chako fanya nini? Utembee. Nikasema hivi kama Yesu ana permettre wapeleke mzigo wapi? Kusabato. Torati ilikatala Yeremia 17:21 inakatala.
Na inasema hivi 17:21 Jeremia.
Twende pale.
Aya inasema Bwana anasema hivi, angalieni nafsi zenu, msichukue mzigo wowote,
Twende. Wanasema hivi. Ndugu kuya kwa hapa, kuya. Msichukue mzigo wowote. Eske hii haiko mzigo?
msichukue mzigo wowote, msichukue mzigo wowote,
Lève-toi, prends ton lit et marche. Est-ce que lit haiko mzigo?
ni mzigo.
Kwa nini Yesu akamwambia kwamba hivi nakuponyesha, acha kwanza hii mzigo yako, uende kwanza, utakuja baadaye après Sabato. Mwambie kamata upeleke.
Msichukue mzigo wowote siku ya Sabato.
Ndio maana sie kusabato usikwambie kama mizigo tusipeleke, mizigo tunapeleka. Yesu kusabato aliingia shambani na nani na wafunzi akapita shambani, Wende ndugu, wende kule. Sisi msikwambie na hao sabato usifanye kazi, tunachapa kazi kwa sabato.
Amen.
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 Tunafuata nani? Yesu Kristo. Kuingia kwa sabato si hatukatali kama mtu akiabudu akienda kwa sabato, yani siku ya saba anaomba Mungu wake. Hatukatali. Mwanaomba leo hatukatali, anaomba kesho hatukatali, kesho hatukatali. Siku zote kwetu ni siku gani za ibada? Hakuna siku ya bure. Mungu wako wewe unamkaa tu paka tu samedi. Ibada ni ile mtu anafanya nani juu ya Mungu. Mje kusanyika leo wawili watatu ni ibada kwa Mungu.
Ndio.
Hatuna majour spécial. Hatuko mutorati. Tuko mneema na kweli nani? Ya Yesu Kristo. Tukapana andiko wa Kolosai 2:16.
2:16 Wakolosai inasema hivi, 2:16 Wakolosai inasema basi mtu asihukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Twende pale. Twende. Twende. Basi. Mtu asihukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
au kwa sababu ya siku kubwa au mwezi mwandamo au siku ya Sabato.
au kwa sababu siku kubwa au mwezi mwandamo au siku ya Sabato.
Mambo haya ni kivuli cha maneno ya kuja.
Mambo haya. Mambo gani hayo? Mambo gani hayo?
Sabato ni kivuli cha maneno ya kuja, cha maneno ya, lakini mwili ni Kristo.
Ni nini? Ni kivuli ya nini? Cha maneno ya kuja shuka, lakini mwili ni Kristo. Sabato ilikuwa nini? Ilikuwa kivuli. Mwe mngali mkivuli, ndugu zangu. Mwingie mwili ambaye ni Kristo. Ni pale tukasema hivi kwamba Yesu asema hivi, kujeni kwangu nyote Munaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumuzisha. Yaani neno sabato maana yake ni pumziko. Sasa sisi tunapata pumziko tukiwa ndani nani? Ya Yesu Kristo. Hii sabato ya samedi haiwezi wewe kukufanya wewe uache zambi. Wayahudi miaka na miaka walishika sabato mezambi wakuachaka zambi. Watu nini? Mkondolo kila siku wafanya zambi ni kondolo. Sasa Yesu ashakuya, yeye ndio Bwana wa sabato. Mitume ba Paulo kuenda kuingia siku ya sabato kwa ajili ya kuhubiri haiko makosa, haiko zambi. Amen.
Amena.
Lakini kutuambia kwamba hiyo siku no jour spéciale mwi Agano Jipya, hakuna nafasi Yesu alifundisha kwamba sabato mwa Agano Jipya ndio itakuwa jour yenu spéciale ya kuabudu. Wapi alisema vile? Yesu, angalia Luka 31 21 37.
21:37 Luka.
Ndio.
Naam, inasema hivi.
Twende.
21:37.
Muda nasonga sana haraka kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo.